Ndiyo, ninajua kwamba leo tuna siku yetu maalumu ambayo kila mmoja wetu ametarajia kuiona na kuifikia siku ya leo. Lakini pamoja na hayo, nimechukua fursa hii ili kusimama kwa dhamana hii ambayo nimekwenda kuipewa ya uwakilishi wa mkuu wa Baraza Taifa Reverend Mlongetcha Yes pamoja na kamati yake kunipa dhamana hii kuwepo hapa siku ya leo kwa ajili ya kumsimika mtumishi mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Na kwa maana hiyo ndio maana nimesema kwamba leo ni siku yetu maalum. Lakini pamoja na siku maalum, ninaona sura zote hazijawa na tabasamu, sijui ni nini. Au hatujawahi kucheka tangu kuzaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi nadhani tumeingia katika kipindi hiki cha kuweza kumsimika mtumishi. Ninaamini kwamba mtupe macho, mtupe masikio kwa kazi hii ambayo tunakwenda kuifanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe sasa kimya. Tunaanza huduma yetu. Ndugu wapenzi wa Kristo, tuliitika aliko la kanisa lenu ajili ya kusimikwa mpastori Reverend Lomona Uredi Godefroid kama mtumishi mpastori na mkuu wa jimbo wa hili kundi la waamini. Kwa kuwa utimilifu wa jambo muhimu kama na hili unalazimisha utekelezaji wa mapashwa kwa pande zote, ninawaalika nyote kuungana katika umoja wa ibada hili ya kuwekwa wakfu mtumishi huyu. Tunamwalika Reverend Godefroid kuinuka mahali ulipo pamoja na mwenzi wako, sogeleni mahali hapa. Tuwe kimya, tuwe kimya, tunaingia katika ibada lingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye uwanja mpya lazima uwe mkimya na mtekelezaji na msikiaji tu kwa kile ambacho kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimekuomba unipe masikio yako na macho yako tu, yaomba unipe kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu mtumishi katika Kristo, kwa mapenzi ya Mungu na kulingana na kamati ya kutuma ya Kanisa Methodist Huru, Baraza la Mwaka la Tanzania, ulitumwa kama mpastori mkuu wa jimbo wa kanisa hili. Hivi sasa kwa kujibia kwa wito huo, tutakuwa na maswali ya kukuuliza ambayo utayajibu kwa umati huu ambao upo mbele yako, ili wasikilize kile ambacho kilichopo ndani ya moyo wako na kitakachotoka mdomoni kwako. Ni maswali mawili ambayo utayajibu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mna haja ya kusikia kile atakachokijibu? Umesikia? Haya. Je, waahidi kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu